Ya wenye dhambi mbele ya Mungu ni kelele. Wale ambaye wanapiga jina ya Ruto hapa mbele ya Wakenya wapiga kura ni kelele. Sababu gani nasema hivyo? Wakenya, this time kijana mdogo unasema Ruto 10 bila break. Jaluo leo hii ana preach the word of Ruto. Ajui wangapi walikufa Kondele. Ajui miti ilikatwa juu ya William Ruto. Leo hii anakuja. Mimi nataka kumwambia hivi. Wacha tu niguse hapo juu hapo nikigusa utalia sana. Lakini ndio ujue sindano ni uchungu, lazima udungwe. Wacha nidunge hapo hapo Mr. Speaker. Hata wewe najua nitakudunga, lakini allow me. Nataka kudunga kweli. Nataka kusema hivi mandugu zanguni. Raila, unapoteza time yako ya kwenda kuchukua data. Hati bado nataka kukuja, unamwambia huyu mtu ati Ruto ni sawa. We ndugu yangu, according to you na kura ni yako. Wewe na vile experience uko nayo ulipelekwa shule. Raila baada atakuja kuconvince ati Ruto ni sawa. Hawezi. Akae tu pale Karen, angoje siku ya 2027 wao watu waende nyumbani. Wamekula ya kutosha mandugu zanguni. Hata mgeni akikuja kwa nyumba yako, akisakula kuna zawadi anakuachia. Lakini akikosa kuacha zawadi, huyu mgeni asafai kurudi kwa nyumba yako tena, ama ni aje? Hao watu wamekula hapa Kenya sana. Wafai tena kupewa nafasi ya kukula Kenya. Wewe mwenyewe unasema wakule, wewe utakula siku gani? Mr. Speaker, wewe utakula siku gani? It is high time, Mr. Speaker.
Yeye pia kule.
Wewe pia tutakupea nafasi ya kukula. Wewe kuja pia, wacha kupigania mtu akupiganii. Hata Yesu Kristo unasema kumbuka Yesu Kristo masaa bado wewe ni kijana. Kumbuka Yesu Kristo masaa huna pesa. Kumbuka Yesu Kristo masaa wewe bado unatembea hivi. Ile masaa utagonjeka atakukumbuka. Unasikia hapo? Lakini ulikumbuka Raila Amolo Odinga masaa alikuomba kura. Ulikumbuka William Ruto masaa alikuomba kura. Masaa wameshapatana hapo, wanakula peke yao. Alafu wanasahau tena warudi waombe kura. Kwa sisi ni mafala. Bwana Ruto alisema wajinga waliisha Kenya. Mr. Speaker, wewe bado ni mjinga. Mandugu zangu. Wacha tu tuongee tu one by one. Ruto alisema wajinga walifanya nini? Wananchi alisema wajinga walifanya nini? Kwa sauti alisema wajinga walifanya nini? Na leo hii bado wajinga wamerudi. Wananchi, kuna wajinga.
Wachache.
Wananchi oe! Wananchi oe! Wa vijana oe! Wa vijana tibi! Wa vijana tialala! Mimi nasema hivi Mr. Speaker. Tunafanya vile walitufanyia. Kama walitupea development, tutakumbuka hao watu na kura. Lakini wajatupea development. Kuna basi kweli. It is high time wafanye nini? Hatutaki development ya Ruto. Hatutaki development ya mandugu yake. Wacha wakule mandugu zanguni. Lakini 2027 tuona Baba mbinguni ile wisdom alipea Solomon, sisi pia tupee wisdom ya kupiga kura, Ruto aende nyumbani. Mandugu zanguni, Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi, hata kama mimi si mtu, si ndugu yangu, mimi nasema hivi, najua wengine wanaumia sana, wanaumia sana. Hata Yesu Kristo alitembea akisaidia watu, akina Lazarus walitolewa kwa burini, wale alisaidia akatembea mpaka juu ya maji ndio watu wajue yeye ni the son of God, lakini at long last walimuua. Ndiye nasema kila siku naongea hapa na preach the word of Ruto must go. Raila ndugu yake pia aende. Wacha tu niguse hapo juu, hapo nikigusa unacheka na unaumia.
Wakiungana wanaenda wote.
Hao watu wakijaribu Baba Raila Amolo Odinga, kama unataka tukupe respect toka kwa Ruto, lakini kama unataka kwenda nyumbani mapema asubuhi, shikana na huyu mtu.
Yes.
Sikudanganyi baba, utaenda. Hata kama utaenda kwetu, utaenda bado ni nyumbani. Nyumbani, nyumbani. Na ataenda. This time round, ukiangalia kijana anasema ukipata mtu ana support Ruto, Huyo mtu anavuta sigara, huyo mtu ni bangi, na huyo mtu ni mtu wa pombe.
Bangi. Jaba jaba. Jaba jaba.
Ajui what is going on kwa hii country. Mtu alipi school fee atasema nini mbele yako? Mtu hawezi kumbuka mama yake atasema nini mbele yako? Jaluo mtu amesomeshwa, anakuja hapa, anajua leo ni Sunday, amevaa jezi ya Man U. Juu Man U anacheza leo saa 1 na Fulham. Huyo ni mtu kichwa mbaya, bado ana support tu.
Manini ya Ruto. Manini ya Ruto hapa.
Order, oye, order, order, order. Ndiye nasema hivi Mr. Speaker, nikimalizia. Nikimalizia Mr. Speaker. Nani anajua hata kwe nani? Mtu akigonjeka sana, hata kwe yeye alikuwa anafanya kazi ya umalaya, alikuwa mwizi, alikuwa gaidi. The reason nani alikuwa anajua? The reason why mtu kama anataka kukufa anasema hata kama kwa anaendanga church, anasema mama nani, ende uniite pastor fulani. Unajua hiyo kitu inafanyika. Mtu kama anataka kukufa hata alikuwa mwenye dhambi na gani, anasemanga ende uniite pastor fulani. Unajua aje? Unajua the reason why? Ameshagundua dhambi zake ni mingi sana. Anataka yeye pia arepent, arudi kwa Yesu Kristo one day, one time aone mbinguni. Ruto pia ameshajua dhambi zake ni mingi sana mbele ya Wakenya. Anataka kukufa na Raila Amolo Odinga. Nataka kumwambia Raila Amolo Odinga, mahali unaenda pale unataka kukufa ndugu yangu, na utaona mbinguni. Mbinguni ni kura ya Wakenya kama 2027. Tunampeleka nyumbani. Ukweli ama si ukweli wananchi?
Kweli.
Akishikana Ruto anaenda wapi?
Wote nyumbani.
Akishikana Ruto anaenda wapi?
Wote nyumbani.
Anaenda wapi?
Oh.
Mimi sijasema, wananchi ndio wamesema unaenda nyumbani.
Sahi.